MUNIWO TV.
Karibu mtazamaji wa MUNIWO TV, tuungane pamoja katika somo hili la matokeo ya nguvu ya maneno. Tuendelee na sehemu ya nne inayosema nguvu iliyoko katika maneno. Nguvu iliyoko katika maneno. Maneno yana nguvu kubwa katika vitendo. Yanaweza kugeuza asili kutokana na maneno yaliyotamkwa au yaliyowahi kuwakilishwa. Na hizo asili zimewekewa ulinzi kwa maneno ili zidumu na pia zisiweze kusambaratishwa na maadui, maana yake watu wa ulimwengu mwingine. Mwanzoni nilisema maneno hutenda kilichotamkwa. Kilichopandikizwa kwa maneno kinatokea kwenye vitendo, hasa kikitamkwa katika imani. Imani inatenda kusudi la mtamkaji. Maneno yanaleta mapinduzi. Maneno yanakuwa na nguvu kubwa kutokana na hali ya ndani ya mtamkaji. Kusudi la mtamkaji lililounganika na imani linafanikiwa na kuwa na matokeo makubwa. Tuangalie nguvu ya maneno katika ulimwengu wa giza. Nguvu iliyoko katika maneno katika ulimwengu wa giza. Watu wengi wanakuwa hivyo walivyo kwa sababu ya maneno waliojitamkia au waliotamkiwa yakisimikwa katika ulimwengu wa giza, maneno yenye manuizi yaliyotamkwa na waganga, wachawi na washirikina. Wanaloga na kutumia maneno yao yenye nguvu ya shetani. Utasoma mwenyewe kutokana na muda, Mathayo sura ya 12 mstari wa 34 hadi wa 37. Wasiomtii Mungu ni uzao wa nyoka. Maneno yao ni mabaya, yanaleta madhara, ndio maana amesema ni sumu. Tujitahidi kusema vizuri ili tuimarishe katika imani. Tufahamu kila neno tutakalolitamka tutalitolea hesabu siku ile ya mwisho. Wachawi wamemjengea Baali madhabahu ili watoe watoto wao kuwa sadaka kwa njia ya moto. Yeremia sura ya 19 mstari wa 5. Yeremia sura ya 19 mstari wa 5. Wanawatoa watoto wao sadaka ya kuteketezwa ili waweze kusimika mamlaka za giza. Zipo madhabahu za kichawi ambazo wana wachoma watoto wao wakitaja majina ya mizimu, wakitaja majina ya miungu yao kwenye hiyo madhabahu ili ziweze kuwapokea. Maneno yana nguvu katika kutekeleza makusudi ya Ibilisi. Tasoma mwenyewe Ezekieli sura ya 16 mstari wa 20 hadi wa 24. Ezekieli 16 mstari wa 20 hadi wa 24. Na kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura 28 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Kufukuza uvumba na kuwatoa watoto kuwa sadaka ya kuteketezwa. Wanatamka maneno kwa imani ya miungu na mizimu ili kuleta madhara kwa viumbe walioumbwa na Mungu. Hawataki kuona watu wakifanikiwa kiuchumi, kimwili, kiroho. Wanachukia sana watu wa Mungu wakifanikiwa. Wanatafuta njia ziwazo zote na kuhakikisha kuwa hawafanikiwi. Wachawi wanaona ni fedhea watu wakidumu kufanikiwa. Wanahakikisha watu wa Yesu wanaanguka dhambini.
Hawalipendi kanisa na maendeleo yake. Wanaumia sana kwa kuwa kanisa lina mahubiri ya Kristo ambaye ni moto na mpinzani wao. Kristo anavunja utendaji wao. Kristo anavunja utendaji wao. Nguvu ya maneno yao ni viapo vinavyoapishwa na Shetani. Wanataka kumiliki kichawi na kujaribu kutawala ulimwengu. Wanatamka vibaya kupitia miungu yao na kutimiza kilichotamkwa. Wanatamka wakiwakilisha madhabahu za kimizimu. Wanamiliki maeneo wakijiapiza kwa miungu yao. Walitoa sadaka za damu wakifanya matambiko. Wanafunga na kufunika usione mlango wa kutoka katika hayo majaribu waliyoyaweka kwa maneno. Wanatamka kichawi kuwa hakuna mtu atakayegundua mitego yao walioitega. Watoto wetu pia shetani amewatamkia vibaya ili aweze kuwatawala, wasifanikiwe kabisa na mambo yao yaende vibaya. Familia zinalia na familia zinaomboleza kwa kukosekana mafanikio. Wachawi wanafanikiwa kwa matambiko na sadaka kwa miungu. Tuangalie nguvu iliyoko katika maneno katika ulimwengu wa Kristo. Wateule wa Mungu, maneno yao yana nguvu. Nguvu hiyo ni ya Roho Mtakatifu. Maneno ya watu wa Kristo yana kibali kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Yana uwezo mkubwa wa kubariki na kusababisha mafanikio. Yanaondoa balaa, mikosi, laana na visilani vilivyosimikwa na Ibilisi. Maneno ya wateule wa Mungu yanang'oa na kuharibu ufalme wa Ibilisi. Wanatamka kwa imani katika Kristo ili kuleta baraka na mafanikio. Vinywa vyao vimejaa neema, vimejaa rehema, imani na upendo wa Mungu. Yanatulia na kuleta madhara kwa Ibilisi. Ukombozi unapatikana na uponyaji katika enzi ya Mungu kwa njia ya Kristo. Yanarudisha baraka zilizotekwa na Ibilisi. Yanainua, yanaimarisha na kustawisha watu wa Mungu katika maisha yao. Mipaka inafunguka kwa neno la Kristo. Nguvu ya maneno ya watu wa Kristo ni neno, siyo maneno. Nguvu za giza zimesambaratishwa kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, ambaye Kristo ni neno. Maneno yaliyotamkwa kwa imani yanatenda kusudi la mtamkaji toka moyoni mwake. Nguvu ya maneno ya watu wa Kristo ni katika kuabudu, katika kusikia na kujifunza neno la Mungu, maombi, kuishi maisha ya utakatifu na upendo na rehema za Mungu. Mungu abariki neno lake. Amen.